Na mchungaji wetu Mike Njunge Kamau. Kulingana na district wilaya yetu, wachungaji leo wamefanya exchange program, na kwa hivyo wengine wameenda kwingine, wengine wameenda kwingine, na leo tuna kijana, tuna hawa ni watoto wa hapa, wamelelewa hapa, na tunashukuru wao ndio wanaenda kutupatia lishe. Kura ilimwangukia ama yeye aliangukia kura, na sijui Kiswahili kipi ambacho ni sawa, lakini walipokuwa wanasema wameandika makaratasi na majina, yeye ndio naambiwa alikuwa wa mwisho kuokota, na aliokota Pefa Cathedral Dandora. Hasa Mungu alitaka awe pamoja nasi na inakuwa ni ya baraka sana. Amekuja na jamii yake. Huyu ni mtoto wangu, biological son na spiritual son, together with my daughter ambao ni mke wake, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya hawa, na wamekuja na wajukuu wake. Kwa hivyo anayekuja kutuhudumia ni walikuwa wajukuu wangu hawa bado hawajapata wajukuu, muniwe radhi, wamekuja na wajukuu wangu, ni sawa hivyo? Asante. Basi karibuni, karibuni Reverend David Ochola Randa. Reverend David Ochola Randa. Amen.
Thank you. Thank you.
Huyu asante, wajukuu ndio hawa. Wameanza kuwa warefu kunishinda, sio? Huyu ameanza kuwa mrefu, nguvu ya sukuma wiki na matumbo. Asante. Basi huyu mpendwa Reverend, yeye ndio mtoto wetu wa pili. Mtoto wa kwanza ni Ruth, yuko hapa. Sasa Ruth anamfuata, David anamfuata Ruth, alafu kuna mwingine Noah, yeye pia ni mtumishi. Ninajihesabu kuwa nimebarikiwa sana kuwa na watoto ambao wanamtumikia Mungu. Siwezi kujiduu nayo, ila ni kitu ambao ninamtolea Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Si kuchukua mshipi na kuwachapa lazima muwe wachungaji, la. Huyu alitaka kuhudumu, nilimwambia hapana, na nikampatia one full year, enda ukaombe. Na aliomba, na one year ilienda kama wiki moja. Anasema alikuja kwangu akarudi akasema ni tarehe fulani mwaka jana uliniambia nikaombe, nimemaliza maombi, bado nataka kuhudumu. Nikampeleka kwa Bible College, kapata diploma, kapata degree. Sasa ni mtumishi anatumika pale Shiranga. Walipoingia Shiranga, sijui wangapi wameenda Shiranga of late. Walipoingia Shiranga, haikukuwa vile ilivyo. Wamefanya mambo kidogo, hata wameweka borehole kwa kanisa pale, borehole ya maji. Na kwa hivyo tunashukuru na maendeleo mengine wananuia kufanya. Alipata binti Tia, tulikuwa naye hapa, na huyu anaitwa Okil Kamaloka. Unasikia hiyo language? Yaani yeye ni advocate wa Kenya, na lugha ya kina David wanaita Okil Kamaloka. Na tunashukuru sana, ni advocate na wako pamoja, na watajulisha hawa ambao siku hizi wananifundisha kucheza ball hawa, na ni baraka sana. Karibuni sana, Mungu wetu awabariki. Amen. Thank you.
Asante. Just mama. Songesha. Songesha. It's movable. There you go.
Amen. Yes. Yeah.
Unajua, nimewaona nikawabubujika na furaha, na tuna overseer wa Kamsama, overseer.
Amen. Bwana apewe sifa. Nimeshukuru kwa sababu ya siku kama hii, nimewaona tena. Nasema Bwana wabariki sana, nimewakosa na nimefurahi kuja tena tuwe pamoja. Mbarikiwe sana, kwa maana kamsamaha kuna msamaha mingi. Tunashukuru Mungu nimemsamehe kwa sababu amenisahau. Lakini tunafurahi. Tunakuja kutoka Kamsamaha watu 40. Kwa hivyo tutakuja kwa conference. Mimi nimetangulia au wengine watafuata. Bwana wabariki.
Praise God. Praise God again. My name is Caleb John Randa. John 10:10, it said, the thief only comes to steal, kill, and destroy. I came that they may have life and have it abundantly.
Praise God. Praise God again. My name is Joshua Peter Randa. I am saved and I have a memory verse. It comes from the book of John 14:15. It says, if you love me, keep my commandments.
Praise God. Praise God again. My name is Theophila Margaret Randa and I'm saved and I have a memory verse. Psalms chapter 23 verse 1 to 6, it says, The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me be still waters. He restores my soul for his name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. Your rod and staff comforts me. You prepare a table before my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
And we have a song.
Don't build your house on a sandy land. Don't build it too near the shore. Well, it might be kind of nice, but you have to build it twice. So you better build your house once more. You better build your house upon the rock. Make a good foundation on the stony rock. When the storms may come and blow, but the peace of God will know. I found a new life. I found a new life. If anybody asks you, what's the matter with you, my friend? Tell him that you've been saved, sanctified, Holy Ghost filled, water baptized, Jesus in my mind, demons cast aside, I found a new life.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana atukuzwe. Amen. Indeed we are very delighted. Tuna furaha kuu sana. Vile askofu amesema, sijui kura ilimwangukia ama ndo aliangukia kura. But when tuli realize that we are coming here, we were very excited. Na ninashukuru sana because nimeona my mothers, my fathers, nimeona new members, and it is a privilege. Sisi ni wale wa, hata kama si kitambo sana, but we were here, we served as youths in this church, and we walked down the aisle. Hakukukuwa na tiles kama hizi, lakini bado tulimatch na heels na tukaunganishwa mahali hapa, and we bless the Lord. This far amekuwa mwaminifu, na sisi ni shuhuda tu ya kwamba tuendelee kulea vijana wetu, Kwa njia ambazo zinastahili na you are at the right place. I want to thank our spiritual fathers, wamekuwa wazazi wangu. It is now only 13 years. We are looking forward to stay with you even more years to come. They are blessing. If you don't realize what you are blessed with, chunga usipoteze, alafu ndio ujute baadaye. So I really want to appreciate you. Can see my sister, can see my mother, Mama Shiro is there. Mungu awabariki sana. My parents pia wanakuanga part of the church, though wako Othaya, they come during the first service, na tunawapenda sana. So God bless you. My name is Veronica Randa. Mbarikiwe sana. Oh, Veronica Wangoi. Nilitoka Othaya nikaenda Homa Bay. Mbarikiwe sana.
Amen. Huyo ni mke wangu na maneno mengi, na tunashukuru Bwana. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo tunashukuru ya kwamba niko nyumbani. Mwambie jirani niko nyumbani. This is home. This is home. Hapa nikiwakumbusha, I was once a reserve, nilikuwa pastor wa, ilikuwa ni pastor, I was a resident pastor. Nilikuwa nasema home pastor, but I was resident pastor. Mimi nimechunga hapa, I have served here, na I thank God through the leadership of my father and my mother. Tumeweza kulelewa vile tumekuwa na tukakuwa wachungaji, because tulikuwa na family altars zingine ni kabla tujakula lazima tungekuwa na family altar. Bwana atukuzwe sana. It was a good discipline ya kwamba kabla tujakula lazima tukue na nini, na hata asubuhi tukifikiria ya kwamba asubuhi tutaenda tu hivyo, kabla tujakunywa chai pia tunakuwa na nini, na wakati wa kuomba na kusoma neno. Na hii neno iliandikwa everywhere. It was everywhere. Unapata, unajua kwa nyumba za Kiyahudi ulikuwa unaingia kwa mlango imeandikwa kwa mlango, ukifunga mlango imeandikwa. Yetu imeandikwa sitting room, unakuja bedroom ukienda kulala unaangalia. Ile ambayo ilinishangaza sana ni ya kwamba a lying tongue is an abomination unto the Lord. Na hiyo verse tulishika wakati tulikuwa how many years? Yaani tulikuwa wadogo sana. Na unaangalia ya kwamba hata kwa choo unaingia unaangalia verses, unaangalia unashindwa ni nini, lakini ukishindwa unaangalia I can do all things through Christ who strengthens me. Now kabla hujajua unasema in everything give thanks. Kwa hivyo katika shida yoyote, unaweza kuwa chooni, unaweza kuwa katika taabu nyingi, unakumbuka those verses. Bwana tukuzwe sana. Bwana tukuzwe sana. Kwa hivyo wazazi si rahisi, tuwapigie makofi. Katika hali hiyo walitulea na tukakuwa hivi. Vile baba anasema ni kweli, he gave me one full year. Na nikaenda nikawambia bado ninasikia wito. Na he supported me so much and I'm really grateful. Thank you so much, Dad and Mom. And thank you also elders, deacons, leaders for giving me this opportunity
Asanteni viongozi kwa kunipatia fursa hii,
even to stand before you and to minister.
pia kwa sababu ya kusimama mbele zenu ili nihudumu.
Bwana atukuzwe sana. Kabla sijaendelea, sijui kama bado tunaimbaga hizi wimbo la ama tunawacha, lakini I think ni desturi baba alinifundisha, kwa hivyo wacha niimbe stanza kidogo, alafu kisha nitakuwa nimemaliza. Hii wimbo iko katika nyimbo zetu za Injili katika ukurasa wa 9. Ni ukurasa ama namba, samahani, namba 9. Yesu mfalme Mwokozi wangu, maisha yangu nimekupa, nafurahi kwa wokovu wangu, damu Yako nifungua, Mwokozi, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, ndiwe wa thamani, nina pendo. Mwokozi, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, oh, nimejaa na sifa zako, kufunguliwa habari njema, madoa yote yamefutwa, kweli Yesu akaja akae kwangu, kwa pendo lake nimewaka. Mwokozi, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, niwe wa thamani, nina pendo. Mwokozi, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, oh, nimejaa na sifa zako. Yesu Bwana, nimekusujudu, hazina zangu ziwe zako. Oh, nifundishe nikutukuze, oh, hata milele niwe wako. Oh, Mwokozi, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, kweli ndiwe wa thamani na pendo. Mwokozi, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, kweli nimejaa na sifa zako. Nifikapo mle mbinguni, nitaona uzuri wako, nitafurahi hata milele. Kweli nitakuwa na mfano wako, oh, Mwokozi wangu, Thank the Lord because He has given us this opportunity.
Namshukuru Mungu kwa kutupatia fursa hii.
It is good to worship.
Ni vizuri kumwabudu Mungu.
It is good to sing the songs that really have weighty words.
Ni vizuri kuimba nyimbo ambazo zina uzito katika ulimwengu wa roho.
And at times it's good to cry.
Wakati mwingine ni vizuri pia kulia uweponi mwake.
It's good to have that time with God.
Ni vizuri kuwa na wakati pamoja na Mungu.
I thank God because today we are preparing for a big day.
Namshukuru Mungu kwa sababu
We are preparing for a big day.
tunajiandaa kwa ajili ya siku ambayo ni kubwa.
And in PEFA, we normally have what we call Pastor's Day.
Na katika kanisa letu la PEFA tuko na siku ambayo tunaita siku ya wachungaji.
Thank you, Praise and Worship, for giving me that backup.
Asanteni kikundi cha sifa na maabudu kwa kunipatia hiyo backup.
I thank God because in PEFA, we have that Pastor's Day, which is once in a year.
Nashukuru Mungu kwa sababu katika kanisa letu la PEFA tuko na siku ya wachungaji ambayo ni siku moja peke yake kwa mwaka.
And it's good we plan for it.
Na ni vizuri kwamba tunajiandaa kwa ajili ya hiyo siku.
And because we took these ballots so that we can go to different churches where we can sensitize the members about this particular day.
Na kwa sababu hiyo tulichukua nafasi hiyo kwamba tuende kwa makanisa yote tukaweze kuzungumzia na kuweza kuweka msisitizo kwa ajili ya siku hiyo ya wachungaji.
So we bless the Lord
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu
that Pastor's Day is around the corner
ya kwamba siku ya wachungaji inakaribia
and we want to make it happen.
na tunataka kuifanya kwamba ikaweze kuwa na matokeo mazuri.
I know we have different projects in the church.
Najua tuko na majukumu ambayo yanahusiana na ujenzi ama maendeleo tofauti tofauti kanisani.
I know we have various projects that we have different committees which are planning towards the same.
Ya tuko na kamiti kadha wa kadha ambazo zinasimamia maendeleo kanisani.
But it will be good enough.
Lakini itakuwa vizuri zaidi
Also, we consider Pastor's Day as a project, as a big project in the church.
ya kwamba tuzingatie kwamba siku ya wachungaji pia ni siku ambayo ni mojawapo ya zile siku ambazo ni kuu ama ni ya muhimu zaidi.
Therefore, it should have a committee on its own
Kwa hiyo lazima tuwe na kamiti ambayo ni ya kipekee kwa ajili ya hilo,
so that it can plan and manage the pastor's welfare in a good way.
na ili ikaweze kufanya kazi hiyo ya kuandaa na kupangilia siku ya wachungaji ikaweze kuwa ya kufana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
And it is good for us to do that.
Na ni vizuri tufanye hivyo.
In Hebrews chapter 13, verse 17, I will be very quick, but and very fast as well.
Katika Waebrania 13:17 nitakuwa wa haraka zaidi kwa sababu ya wakati.
The Bible says, Hebrews chapter 13, verse 17, it says, Obey your leaders and submit to their authority.
Biblia inasema hivi.
They keep watch over you as men who must give an account. Obey them so that their work will be a joy, not a burden. For that will be of no advantage to you.
Waebrania 13 mstari wa 17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa nyinyi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May the Lord bless the reading of his word. Let us pray.
Bwana bariki usomaji wa neno lake.
Father, we thank you for your word.
Bwana, tunakubariki kwa ajili ya neno lako.
We thank you that, Lord, you're going to minister to us even as we are ready to hear your word.
Bwana, tunakushukuru unapotubariki hata tunapoenda kulisikiliza neno lako,
That your word will have room in our hearts.
ya kwamba neno lako litapata nafasi mioyoni mwetu,
That you are going to help us to understand.
kwamba utatusaidia tulielewe,
Give us clarity.
Bwana, tupatie ile uwazi wa neno lako.
And help me, O Lord, even as I minister,
Nisaidie Bwana hata ninapohudumu,
that I may minister, O God, with deep and conviction of your word.
ya kwamba Bwana nitahudumu kutokana na ushawishi wa moyo utokao moyoni kulingana na neno lako.
Therefore, Lord, use me as an instrument. Use me as an instrument
Bwana, nitumie kama chombo
that, Lord, I may speak of your word.
ili Bwana nizungumze juu ya neno lako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
In this Hebrews chapter 13, verse 17,
Katika kitabu hiki cha Waebrania 13:17,
we know that the book of Hebrews, we don't know exactly who wrote that book.
kwa sababu sasa hatujui haswa kabisa nani aliandika kitabu cha Waebrania.
But some will say Paul, because of the letters that he has written previously.
Wengine husema ni Paulo kwa sababu ya barua ambazo ama nyaraka ambazo amekuwa ametangulia kuziandika.
But be as it may, we are in Hebrews chapter 13, verse 17.
Lakini tunaposoma katika Waebrania 13:17,
We are seeing that the Bible says, obey your leaders and submit to them,
tunaona Biblia inatuambia kwamba watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea,
for they are keeping watch over your souls,
maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
as those who will have to give an account.
kama hao watakaotoa hesabu.
So let them do this with joy and not with groaning,
Kwa hiyo ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua,
for that will be of no advantage to you.
maana isingi wafaa nyinyi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
How well you care for your pastor will determine how well your pastor can care for you and your church.
Jinsi vile unavyomshughulikia ama unavyomjali mchungaji wako ndio inazingatia vile mchungaji wako atakavyo pia kujali na kukuhudumia.
It doesn't account for everything that we do, but it doesn't account for everything.
Si kwamba inatolewa hesabu kwa ajili ya kila kitu,
But your pastor cannot minister to his full potential
lakini mchungaji wako hawezi kuhudumu kikamilifu
if the church is not investing in his joy.
kama kanisa haliwekezi katika furaha yake.
We need to invest this joy
Lazima tuwekeze katika furaha hii
so that we are not going to be a burden to them.
ili kwamba tusiwe mzigo kwao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
A joyful pastor is a more effective pastor.
Mchungaji ambaye ako na furaha ni mchungaji ambaye anafanya kazi kwa bidii na vizuri zaidi.
So today I want to speak on how to keep the gift.
Leo nataka kuzungumzia jinsi ya kuweka ama kutunza kipawa.
It is Pastor's Day,
Ni siku ya wachungaji,
which will be on the 9th of November.
itakuwa tarehe 9 mwezi wa Novemba, ni mwezi ujao.
And it is good for us to understand that we have gifts that the Lord has given us.
Na ni vizuri tufahamu kwamba Mungu ametupatia vipawa.
So how to keep this gift and how to make it joyful to our hearts as we use this gift.
Kwa hiyo ni kwa jinsi gani tunaweza kukitunza hiki kipawa na kukifanya kuwa cha baraka kwetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number one, I said early in the morning, demand that your pastor spends time alone with God.
Jambo la kwanza asubuhi nilitangulia kusema kwamba hakikisha kwamba mchungaji wako anachukua muda mzuri wa kukaa pamoja na Mungu.
Make sure he has quality time of prayer.
Hakikisha kwamba ako na wakati mzuri wa maombi.
Make sure the first hour of his workday time is prayer with God.
Hakikisha kwamba lisaa la kwanza la kila siku yake anaanza pamoja na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Make sure that we give these men of God who are serving the Lord diligently the time of prayer.
Tuhakikishe kwamba tunahakikisha kwamba tumewapatia watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wawe na ushirika na Mungu.
Number two, make sure your pastor prioritizes his family over the church.
Jambo la pili, hakikisha kwamba mchungaji anapatia familia yake kipaumbele kabla ya kanisa.
We have heard that the order is God and then it is God and then what comes in the second?
Tumesikia kwamba vile kuna ule uongozi ama kuongozwa inaanza na Mungu, alafu la pili
It is God and then the church or the family.
kanisa ama familia.
Is it the church or the family? The family or the church?
Familia ama kanisa inakuja mara mbili.
Some people are saying the church, but it's the family and then the church.
Wengine wanasema ni kanisa, lakini inaanza kuwa Mungu alafu familia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you follow that order nicely, because it is good for us to understand that if the pastor serves God and then the second will be the church, then he will lose the family.
Ni lazima tuelewe kwamba mchungaji akihudumia kanisa kwanza ndio ahudumie familia, basi kutakuwa na matatizo.
So the pastor needs to focus on God first and then the family and then the ministry that he has.
Kwa hiyo mchungaji anafaa kuweka mtazamo wake kwa Mungu kwanza, kwa familia, alafu kisha kwa kanisa ama huduma.
But you as members, you as the church,
Lakini nyinyi kama kanisa
you have also to focus on the minister more than the ministry.
lazima mutilie mkazo kwa mhuduma kuliko huduma yenyewe.
But most of the times we focus on what? The ministry more than the minister.
Lakini wakati mwingi tunatilia mtazamo wetu mkazo kwa huduma badala ya mhuduma mwenyewe.
We need to focus our focus on the minister first
Tunafaa kutilia mkazo wetu sana kwa mhuduma kwanza,
so that we may focus on the ministry.
ili pia aweze tukaweze ama aweze kuweka mkazo katika huduma.
Without the minister, there will not be ministry.
Bila mhuduma hakuna huduma.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
We are very joyful and joyous when we have this cathedral.
Tunafurahia sana tukiwa na kanisa hili mahali hapa.
But let me take us back then.
Lakini wacha niwarudishe nyuma hapo awali.
How was Dandora then?
Dandora ilikuwaje wakati huu mwingine?
Was it this magnificent?
Ilikuwa inapendeza hivi?
Was it this magnificent?
Ilikuwa kubwa na kupendeza hivi?
Where did it start? It started where?
Ilianzia wapi?
Hapa. Kwa hii kanisa hapa. It was just here.
Ilikuwa pale nje.
Ilikuwa kule nje kwa parking. Mimi naona tu watu wanaonyesha huko.
Amen.
Mimi ninafikiria ilikuwa pia huko. Ilikuwa ilianzia wapi? Ilianzia kwa garage. It was a garage. Kulikuwa na garage mahali. And then it came up and then it was somewhere there.
Alafu kisha ilipotoka kwa garage ikaja ikajengwa mahali pengine hapo nje.
But who determines that work?
Lakini ni nani anayezingatia ili hiyo kazi ifanyike?
Ama hii ingejileta tu peke yake. Was it just, did it just come from heaven and then it was like, pam?
Ilishuka kutoka mbinguni tu ikatokea kama tokeo.
No. There was somebody who was leading that team.
Kuna mtu alikuwa anaongoza hicho kikundi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Was it the minister or the ministry?
Ilikuwa huduma ama huduma yenyewe?
But what do we focus on most of the times?
Lakini sisi huangalia nini sana kila wakati?
The ministry. We focus on the ministry more than the minister.
Huduma. Sisi wakati mwingi tunatazama huduma kuliko kumtazama mhuduma.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Spiritual blindness is real.
Upofu wa kiroho ni jambo ambalo ni halisi.
But may the Lord help us that we may see that the work is done,
Lakini Mungu atusaidie sana ili kwamba tuone ya kwamba kazi imefanyika,
that there was somebody behind that work.
ya kwamba kulikuwa mtu nyuma ya hiyo kazi.
The walls did not just came up
Kazi haikutokea tu.
when Nehemiah was being sent to Jerusalem.
Nehemia alipokuwa anatumwa Yerusalemu,
He was convicted. He had that conviction.
alikuwa ameshawishika, alikuwa na huo ushawishi.
The Bible said he wailed, he mourned, and he fasted when he heard that the walls were down.
Biblia inasema kwamba Nehemia alilia, aliugua, aliomba na kufunga aliposikia kuta za Yerusalemu zimechomwa, zimevunjwa.
There was somebody behind that work.
Kulikuwa na mtu nyuma ya hiyo kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us focus on the minister.
Wacha tukaweze kutilia mkazo kwa mhuduma.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
When you focus on the minister,
Tunapoweka mkazo wetu kwa mhuduma,
when he's serving with lots of joy,
anapohudumu kwa furaha nyingi, ufikirie nini kitatendeka.
guess what? The blessings that he's going to pronounce on you is going to push you.
Zile baraka atatangaza jioni zitaenda kuwafikia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Some people did not get that.
Kuna watu hawakupata hilo.
You know one thing, our church, let us talk.
Au unajua jambo moja kanisa, hebu acha tuzungumze.
What you don't value,
Kile ambacho haukioni kuwa cha thamani,
you will never get any blessing from that.
hutapata baraka yote kutoka kwacho.
If you don't value the gift that is here in Dandora,
Kama hutaweka uthamani katika kile kipawa kiko hapa Dandora,
that's why you are where you are for a long time.
ndio maana uko mahali ulipo kwa muda mrefu
Until you come out.
hadi utakapotoka.
Until you come out.
You have to realize the gift that you have here.
Lazima ugundue kipawa ulicho nacho hapa.
Once you honor that gift,
Unapokiheshimu kile kipawa,
then the blessing is going to be released.
baraka zitakufikia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You cannot receive any blessing from something you resent
Huwezi ukapokea baraka yoyote kutoka kwa kitu ambacho haukidhamini
until you focus on the minister.
mpaka utakapofika mahali pa kutia mkazo kwa mhuduma, kwa sababu huyu mhuduma
Because this minister, he has the power to bless you.
ako na nguvu ama uwezo wa kukubariki.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua wengi tumedharau. Nasema huyu ni nani?
Most of us, we despise, we say, who's this?
And the Lord hates the proud person.
Na Mungu anawachukia wenye kiburi.
Hello.
Aha.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
Kuna huyu mfalme alidharau Elisha wakati alipomwambia aende wapi? Mkubwa wa majeshi aende aingie wapi? In the river Jordan.
Kuna huyu mfalme ambaye alidharau sana Elisha alipomwambia aende ajichomvye katika kidimbwi ama katika mto wa Yordani.
You know his name?
Unajua jina lake?
Naaman. Eh?
Alikuwa anaitwa Naamani.
Naaman, yes. And he was told, go and dip yourself 7 times in that river.
Aliambiwa enda ujichomvye kwa kile kidimbwi cha maji mara 7.
And say, me, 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 myself and I.
Akajiuliza, mimi, mimi na mimi na mimi peke yangu nawezaje kufanya jambo kama hilo?
How? How can I do that? And he gave other pools that were favorable.
Na akataja visiwa vingine ambavyo vilikuwa vinapendeza,
But the thing was, he was to go to River Jordan.
lakini alikuwa ametumwa aende haswa kwa mto Yordani.
That man of God he despised had his blessing, had his healing.
Yule mtu wa Mungu ambaye alikuwa anamdharau ndiye alikuwa na uponyaji wake na baraka zake.
And at times we may despise this man of God.
Wakati mwingine naweza dharau hawa watumishi wa Mungu, uwaone kwamba si chochote,
And we may see them as nothing. But guess what? They hold our blessing.
lakini wanashikilia baraka zetu.
Until you open your eyes and say, Lord, forgive me.
Hadi utakapofungua macho yako useme, Bwana nisamehe, nisaidie,
Help me. Forgive me for my unbelief,
unisamehe kutokuamini kwangu,
so that I may submit to them.
ili nikaweze kujinyenyekeza kwao.
Because these men, they have the authority.
Kwa sababu hawa watu,
They have the authority.
kwa sababu wako na mamlaka hawa watu.
It says, obey your leaders and submit to their authority.
Biblia inasema kwamba nyenyekeeni viongozi wenu ama wanaowaongoza na mnyenyekee katika uongozi wao,
And they keep watch over you as men
kwa sababu wanawatazama na kuwachunga kama watu,
who must give an account. They will also give an account.
kwa sababu watatoa hesabu.
So obey them so that their work will be a joy,
Kwa hiyo watiini, ili kwamba kazi yao iwe ya furaha, sio mzigo,
not a burden. For that will be of no advantage to you.
kwa sababu itakuwa isingewafaa nyinyi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The other thing,
Kitu kingine,
number 2 and number 3, choose spiritual leaders to partner with your pastor.
jambo la tatu, chagua viongozi wa kiroho ambao wanaweza shirikiana na wachungaji.
Choose spiritual leaders to pastor, to lead, spiritual leaders to partner with your pastor.
Chagua viongozi ambao ni wa kiroho wa kuweza kufanya kazi pamoja na wachungaji.
I've said this many times that pastoral ministry is a very lonely job.
Nimesema mara nyingi kwamba kazi ya uchungaji ni kazi wakati mwingine inakuwa na upweke sana.
And I see why my dad wanted me not to be one of the pastors.
Na naona kwa nini baba yangu hakutaka niwe mmoja wa wachungaji.
Because he had gone through those pitfalls, he had gone through those potholes and gravels, and he said, do you really want to be one of the pastors?
Kwa sababu alikuwa amepitia mashimo kama hayo na milima na mabonde, vitu kama hivyo, na akaniuliza kama kweli ningetaka kupitia njia hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why am I saying this? Especially for us as pastors. I'm not saying this to attack anybody. It is not even here. It is where? Timbuktu. Say, tell your neighbor it is Timbuktu, not here.
Ambia jirani yako
The Timbuktu. It is in Timbuktu. The elders in Timbuktu are the members there. So,
ni mahali pengine, sio hapa.
it is a lonely job. Why? Especially if your pastor feels like he's working for the elders instead of ministering with the elders.
Wakati mwingine na mchungaji anahisi akiwa upweke wakati anaposikia ni kama anahudumia viongozi, si kwamba viongozi wanahudumu pamoja naye katika kazi hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Right now, I've been a pastor now for like 15 or 20 years.
Sasa nimekuwa mchungaji kwa muda wa miaka kama 15 ama miaka 20.
And I know it is more important that the elders be men of prayer than leaders of business.
Na najua ya kwamba ni ya muhimu viongozi wao watu wa maombi badala ya kuwa watu wa biashara.
Have people of prayer.
Uwe na watu wa maombi,
People who are going to support the pastor in this work in prayer.
watu ambao watasimama na mchungaji katika hii kazi kwa kusimama naye katika maombi.
They need to be men who can discern God's ways.
Wanafaa kuwa watu ambao wanaweza kuwa na upambanuzi, kuweza kukuona kwa ajili ya mtumishi na huduma aliyo nayo.
Ways that often seem foolish to those who are not led by the Holy Spirit. Ways that often seem foolish that are for those who are not led by the Holy Spirit.
Hali ama njia ambazo zinaonekana kama ni upuzi machoni pa watu kwamba hawaongozwi na Roho Mtakatifu.
So pick men who have deep practices of prayer
Kwa hiyo chagua watu ambao wako na uzoefu wa maombi, ambao wanaomba kwa kina,
to be elders in the church
wawe viongozi kanisani
and to train them to pray.
na uwafundishe kuomba.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
I'm not saying doing business and being an elder is no. Don't say ati mchungaji tulimsikia vizuri. Akasema wale ambao ni viongozi na wale ambao ni wazee wasifanye biashara. Sijasema hivyo.
I don't say that you have the pastor so well. He said that those who are leaders should not do business. I did not say that.
You can be an elder
Unaweza kuwa kiongozi,
but still balance in prayer.
lakini lazima uwe bado wewe uko katika maombi.
You see, in Gikomba, even when I was young, at times we used to go to prayers.
Nikiwa mchanga, wakati mwingine tulikuwa tunaenda kufanya maombi.
And there was this elder who used not to miss the prayer meetings. I know my dad knows him very well.
Na kulikuwa na huyu kiongozi ambaye alikuwa hawezi kukosa maombi. Najua baba yangu anamjua vizuri.
Sylvester Akali.
Alikuwa anaitwa Sylvester Akali.
He used to be found in prayer meetings.
Alikuwa anapatikana katika mikutano ya maombi kila wakati.
And it is good for us to pray. Not that he was not busy.
Na ni vizuri kwamba tuwe watu wa maombi. Haimaanishi kwamba yeye hakuwa mtu mwenye kazi nyingi.
I think he had big go-downs, but still he will find time to pray.
Alikuwa na biashara kubwa, lakini bado alikuwa anatafuta muda wa kuja katika maombi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Nothing frustrates a godly pastor more than elders who are not led by the Spirit.
Hakuna kitu ambacho humfinyilia mchungaji kama kuwa na viongozi ambao hawaongozwi na Roho.
I'm telling you, it is difficult. As a pastor, I'm saying this because I know it is difficult.
Nawaambia kwamba ni ngumu kama mchungaji, nawaambia kwa sababu ni ngumu.
And that's why we'll rally my elders. We pray, we pray, come, we pray.
Na ndio maana nawasihi na kuwaambia viongozi wangu kwamba njoni tuombe kila wakati.
It will be easy for us to be led by the Spirit and to walk in the Spirit when we have prayerful elders. So partner.
Inakuwa rahisi kwamba kuongozwa na Roho wakati tuko na viongozi ambao ni watu wa maombi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 4, as I wind up,
Jambo la nne ninapotamatisha,
encourage your pastor far more than you criticize him.
amtie moyo mchungaji wako zaidi ya vile unavyomkejeli.
Satan loves to discourage pastors because he knows that a discouraged pastor is likely to harm the whole church. Loves to discourage pastors.
Shetani anapenda kuwavunja moyo wachungaji kwa sababu wanajua mchungaji ambaye amevunjika moyo ni rahisi kuwaumiza washirika.
So his primary weapon is to discourage the pastors in the criticism that comes from the members so that the pastor will not move with the congregation.
Kwa hiyo jambo lake la kwanza ambalo shetani ulifanya ni kuwavunja, kwa sababu anawavunja moyo wachungaji, kwa sababu anajua wachungaji waliovunjwa moyo ni rahisi kuwaumiza washirika.
And that's why you find pastors at times, they swim in criticism.
Na ndio maana unaona wakati mwingine wachungaji wanajipata pale wakilewalewa katika hiyo hali ya kukejeliwa na kudharauliwa.
One of the pastors known as Jared Wilson, they say pastors often swim in criticism.
Mchungaji ambaye anaitwa jina hilo, wakati mwingine alisema kwamba mara nyingi wachungaji wanalewalewa na kuregareka katikati ya hali ya kukejeliwa na kudharauliwa.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
And God has created our brains to prioritize criticism over encouragement.
Na Mungu ameumba akili zetu ziko na mfumo ambao Unafurahia ama unachangamka zaidi na kutilia mkazo mambo ya kukejeliwa kuliko mambo ya kutiwa moyo.
So it is good for us to understand
Kwa hiyo ni muhimu sisi tufahamu
that we need to have much more time of encouraging the pastor rather than criticizing the pastor.
ya kwamba tunafaa kuwa na muda mwingi wa kuweza kuwatia wachungaji moyo badala ya kuwakejeli.
In 2013, the Harvard Business Review, they shared a research that showing the top performing institutions and work cultures.
Katika university hiyo ya Harvard walifanya uchambuzi, wakaangalia waone ni
Tasisi.
taasisi gani ambayo ilikuwa inachukua nafasi ya kwanza.
So they say criticism ratio to encouragement.
Na wakaangalia katika uchambuzi wao, wakaangalia wakaona kiwango cha kukejeliwa na kiwango kile cha kutiwa moyo.
If you want to criticize somebody,
Ukitaka kumkejeli mtu,
you must have 6 to 8 encouragement words to criticism, which is 1. So it should be 6 to 1 or 8 to 1.
kwa hiyo ili ukitaka kumkejeli mtu lazima uwe na maneno 8 ama vipengele 8 ambavyo ni viko kinyume, ambavyo ni vya kukejeli, viwe kinyume na neno moja ambalo la kutia moyo, ili kwamba iweze hiyo nyingine moja.
So it should be 6 times higher or 8 times higher than criticism.
Na kwa hiyo lazima iwe mara 6 zaidi kuliko ile vile vipengele vya kukejeli.
So the thing is, how many times do we encourage our pastors?
Kwa hiyo jambo ni hili, mara ngapi sisi watia moyo wachungaji wetu?
You will find that people are full of criticism.
Utapata kwamba watu wamejaa madharau na kejeli.
Criticism is higher
Utapata kejeli ndio iko juu zaidi kuliko kuwatia moyo.
than the encouragement level. Every time is something should have been done. Something should have been done. Why this is here? Kwa nini haijafanyika? Kwa nini hii tunafanyiwa? Yani there is a lot of criticism.
Ya kwamba utapata hiyo hali ya malalamishi ndio inazidi, kuna kukejeli kwingi na kuangalia maneno ile, kwa nini hatukufanyiwa hivi, kwa nini hili halingefanywa hivi?
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you offer those aspects of criticism
Unapopeana hali hizo ambazo ni za kukejeli kila wakati
without offering an encouragement,
bila kupeana jambo la kutia moyo,
he will rightly begin to see you as a tool of the devil.
sasa unaanza kuonekana kama chombo ambacho kinatumiwa na shetani.
Praise the name of the Lord. Some people are tools for the devil.
Amen.
Every time
Watu wengine ni vyombo vinavyotumika na shetani.
they have masters in criticism.
Wako na vyeti vya hali ya juu kama hivyo vya udaktari katika hali hiyo ya kukejeli.
And some are pursuing PhD in criticism.
Na wengine wanaenda kiwango cha juu cha kupata cheti hicho cha udaktari katika sehemu hiyo ya kukejeli.
Because everything, there is nothing which you are doing which is good.
Hakuna kitu ambacho kinafanywa ambacho ni kizuri.
Everything. How you preach, you take a long time. Even right now, you are taking a long time. And right now, we are almost time. And everything for you, the way you dress, you have even sharp shoes. You have, yani everything is criticism.
Kwa hiyo unapata hali ya kukejeli iko kila mahali, vile tunavyohubiri, mambo ya masaa, mambo ya mavazi na mambo kadhalika kama hayo.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Can we be encouragers?
Tunaweza kuwa watu wa kutia watu wengine moyo.
It cuts across. Before even you tell somebody, hii kitu umefanya aje, kwani leo umevaa aje, kwani leo uko na nguo, mwambie ndugu dada, umevaa vizuri leo. You are smart.
Hata kabla hujaambia mtu anavaa, mwambie leo umevaa vizuri.
You are singing well.
Umevaa vizuri.
You are okay. Lakini unaweza jaribu hapa kidogo.
Uko sawa.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
But every time you cannot be a person who critiques everything.
Huwezi kuwa kwamba kila wakati wewe ni mtu wa kukejeli vitu.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
I'm winding up.
Natamatisha.
I'm saying this.
Nasema hivi.
In this Pastor's Day,
Kwa hii siku ambayo ni ya wachungaji,
let us make it a memorable day.
wacha tuifanye siku ambayo itakuwa na kumbukumbu nzuri.
It is once in a year,
Ni mara moja kwa mwaka,
and your pastor needs encouragement.
na mchungaji wako anahitaji kutiwa moyo.
Whoever refreshes others,
Yule anayewanywesha wengine, yeye mwenyewe atanyweshwa pia.
he himself or she, he is going to be refreshed. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
When is the last time you visited your pastor?
Ni lini mwisho ulimtembelea mchungaji wako?
Muulize tu jirani yako kwa upole. Kwa upole bila kumshutumu, without criticism. Muulize tu, when last did you visit your pastor?
Muulize tu kwa upole, lini mwisho ulimtembelea mchungaji wako?
How many times do you frequent? Unajua hata nakaa wapi? Unajua kama alioga leo? Do you know? Ulijua alioga leo? Ama tu unatakaga kuje, ukiona amechelewa unaangaliaga saa, leo pastor amechelewa. Ulijua amekula nini? Wamama, mnatembeaga siku hizi. Mimi niliacha mnatembea hata liaga pale. Nowadays do you visit your pastors?
Siku hizi mnawatembelea wachungaji wa mama.
Kama mnatembea, wamama jipigeni makofi. At least wamama wanatembea. Wamama wanatembea. Wazee, when is the last time you visited your pastor?
Wazee, ni lini mwisho mlitembelea mchungaji wenu?
Mwambie pastor tuko na wewe.
Yeah, just to encourage pastor and tell them we are together.
Mwambie mchungaji tuko na wewe na tutashinda pamoja and you can do this.
Yeah, to tell your pastor we are together and we want to stay with you and we can do this.
And all the men say ahu. Ah, hakuna hata wanaume huku. Ahu. When is the last time you visited your pastor?
Ni lini mwisho mlitembelea mchungaji wenu?
How? Na unasema sisi, mimi unaendaga wapi? Naendaga ile kanisa kubwa, hiyo cathedral. Cathedral. Lakini haujui hata pastor yuko wapi. Mimi nakwambia kabla useme hata pastor, nawaambia idara zote kabla mwaka ijaisha, sijui mtajipanga aje, mufanye nini? Mtembee. Na it should come out from your heart. Mimi nimefungua mlango yangu, mlango ya nyumba yetu, ya kwamba washirika wajue vile tunakaa. Wajue kama tunatumia kipande soap ama tunatumia Ushindi ama Lifebuoy. That's true. Because we don't know how they stay. Mimi kwetu hakuna, sifiki kama kuna idara haijakuja kwetu. And they want to come back, tunawaambia tafadhalini wacheni msikuje kwa sababu hatutakuwa. Hata sisi tunawaambia tafadhali tunawasihi msikuje this time, tupange siku ingine. Why? Because we want to see this pastor.
Kwa nini?
How is he doing?
Kwa sababu nataka kuona mchungaji tujue anaendelea vipi.
Hiyo fridge unaona tu ikifunguliwa hivi, unaona kuna kitu, yani unaona it is a home for the cockroach and the nini. Tafadhali panga nafasi, hata kama unaangalia, unapanguza, unaweka vitu pale, unasema Bwana bariki fridge, haitakosa. Na wewe nakwambia hata wewe, what you do here, hata wewe utakosa.
Amen.
Bwana tukuzwe sana.
Amen.
Usifikirie ni mzigo, wewe jaribu. Mimi have tried. My spiritual father. Isikuwe ni ya kwamba ni mzigo. Do that and see the progression of your life.
Ufanye hivyo na utaona vile maisha yako yatakavyoendelea.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Mnaweza kuja watatu mseme now we want to do this and this. I thank God for them who are doing that.
Nashukuru Mungu kwa wale wanaofanya hivyo.
I thank God for the women who have devoted themselves to do that.
Nashukuru Mungu kwa wamama ambao wamejitolea kufanya hivyo.
But one thing I'm praying, don't stop to do good.
Kile ambacho ninaomba msikome kufanya vyema.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Make it a memorable day.
Ifanye kuwa ni siku ya kumbukumbu.
Msalamie kwa salamu za kipente. Msalamie na salamu za kipente. Mnajua hizo salamu za kipente? Eh? Mnajua hizo salamu? Wengine hawajui hizo salamu za pente. Unashika hivi, ebu Bishop tafadhali kuja hata wewe nikusalamie. Nikusalamie nikimaliza. Hivi ndio unasalamia, huyu ni baba yangu wa kiroho. Unakuja na kitu umeikunja, sio tu kuikunja tu sana, asisumbuke na kuifungua. Unaiweka hivi. Unaambia baba, ninakushukuru kwa injili ambayo umekuwa ukihubiri, imenibariki. Bwana kubariki. Amen. Na si mkono mtupu, umeshikanisha kitu ambacho kinajielewa. Hiyo ndio salamu za kipente. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
And you do something. Si lazima ikuwe tu Pastor's Day.
Ufanye jambo, si lazima iwe siku ya wachungaji.
Hata leo inaweza kuwa ni Pastor's Day. Yaani kivyako tu unamwambia pastor, hiyo injili ulihubiri ilinifungulia njia.
Hata leo. Amen.
Na I thank God for you and God bless you. Kwa nini wewe utabarikiwa?
Namshukuru Mungu kwa ajili yako na Mungu akubariki.
Na Mrs.
Hata mke wa mchungaji unamsalimia salamu ya Kipentekoste.
Bishop, mke wangu msalamie kwa niaba yangu. Asante. Asante. Salamu za kipente. Hata wewe kama umeona nimehubiri vizuri, unaweza nisalamia na salamu za kipente.
Za Kipentekoste.
Uanze hapa. Unaanzia hapa. Sawa? Kama nimehubiri vizuri unasema, mchungaji, hiyo ujumbe ulifanya nini? Hakuna mtu anaamka. Oh,
Bless me.
Thank you.
Amen.
Thank you so much.
Hivyo ndio inafanyika. Kama mtu anataka kukuja hapa, kuna altar call. Hii ndio altar call. Hii ndio altar call sasa hii.
Amen.
Kama umeona nimekubariki, please. Amen. Asante. Thank you. Asante. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
We thank God because this minister, yawa. Amen, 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 amen. Amen. Hii ndio altar call. Hii hata tutaomba baadaye, lakini hii ndio. Amen, ma'am. God bless you. God bless you. Hivi ndio hii salamu ndio inaitwa salamu ya nini?
Kipente.
Kipente. Unamwambia mchungaji, thank you.
Amen.
Bwana atukuzwe sana. Unamwambia hii ni ya credit. Hallelujah. Hey, ma'am, thank you.
Amen.
Asante sana, ma'am. Thank you so much. Asante. God bless you.
Amen.
Wacha. Barikiwa sana. God bless you so much.
Amen.
Asante. Nimeshukuru. Jamani. Amen. Amen. Barikiwa sana. Asante. Tunataka tufunge. God bless you so much, ma'am. Amen. Amen. God bless you so much. Asante. Barikiwa pia. Bwana wabariki. Amen. That is how it should be. Ya kwamba wapate furaha in serving in Dandora Cathedral. Na wacha niwaambie wapendwa, maisha yenu haitakuwa the same. Ile maombi umekuwa una struggle nayo, sijui Bwana ninataka mchumba, sijui Bwana namleta polepole, au unasema kweli the Lord has answered. Hiyo ugonjwa inaweza kuwa inakuuma, akisema tu Bwana chochote anahitaji mbariki, it shall be done.
Amen.
Bwana atukuzwe sana. Si mambo na sarakasi kama zile tunaonaga, no. This is pure gospel.
Hii ni injili safi.
In Galatians 6:6 inasema nini? Wale ambao wanawafundisha muweze kuwafanyia nini? Vema. Muwashirikishe vitu nini?
Mema yote.
Vizuri.
Amen.
Vitu ambazo ni nzuri. Sisi tunawashirikisha wachungaji wetu nini?
Tatizo.
Shida. Mchungaji, naomba uniombee, tumbo inaniuma. Na hata ikipona ama nini, inafanya ka nini? Hakuna kitu. Lakini wapendwa, ninataka niseme hivi, Bwana aweze kuwasaidia.
Amen.
Pastor's Day should be a memorable day.
Siku ya wachungaji inafaa kuwa siku ya kumbukumbu.
Mwambie jirani, Pastor's Day is a memorable day. Na isikuwe tu hivi, can we have committees that are being managed in various departments?
Tukaweze kuwa na kamiti ambayo zinatengenezwa kutoka katika kila idara
The women's, the men, the youth, the Sunday school.
ya wamama kwa wazee na kwa vijana, na katika kanisa la Jumapili.
Do something for our pastors. And God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
God bless you. God bless you. Amen. Hebu tuongeze kilo ya makofi ya kwamba mchungaji, yes.
Shirikishe hii yote ambayo mmenipa nimempea hii.
Yeah. Na wajukuu.
Happy Pastor's Day.
Thank you. Munione baada ya ibada. Kile ambacho kimezungumzwa hapa na kimehubiriwa hapa sio jambo la kawaida. Mchungaji na huduma, ni nani anakuja ya kwanza? Ni muhuduma, wala sio huduma. Kwa maana kama muhuduma hayuko, huduma haiwezi kuwepo. Bwana asifiwe. Ndio kwa sababu hata Mungu alikuwa anasema ni nani ninaweza kumtuma. Hakusema ni huduma gani naweza kupeleka. Ni nani? Ezekiel anasema ni nani anaweza kusimama kwenye pengo? Ni mhuduma anatafutwa.
Nadhani kwa wale wazee ambao wamekuwa hapa, Mzee Patrick, wamama ambao wamekuwa hapa, Nyawana na wengine wote ambao neno wa H, ni wachungaji wangapi walipitia hapa kabla mimi sijaja? Ni wangapi? Wa H ni wangapi? Tulianza na Moses Njuguna, alafu wengine wakaja. Lakini hata na mkubwa wetu Moffat alikuwa hapa, lakini kanisa letu lilikuwa pale kwa parking lot. Wakati wa Bwana ilipofika kwamba niwe hapa 2000, ndio tukaanza kuwa na maono ya kazi hii, na haikukuwa rahisi hata kidogo. So ninasema mhuduma ndio mtu wa kwanza, na huyo mhuduma akiwa na maono ya mahali pale, mambo itafanyika, huduma itafanyika. Lakini vile mhubiri amesema, saa zingine tunajali sana huduma wala sio mhuduma. Huduma tunaweza kuweka komiti ya huduma, lakini sio komiti ya muhuduma. Kanisa hili, Reverend David na mke wako, kuna kitu inafanyika kule Katani. I really want to appreciate them. Na hiyo ni muhuduma anashughulikiwa. Kuna kitu inafanyika. Church, I want to appreciate you. Hata kabla hajakamilika, I want to appreciate you. Asante Mzee Thuku na kamati yako. Kwa hivyo jambo hili ilitakikana, angalau nyinyi kitu mnaweza kuhesabu. Jambo hili lilitakikana, yeye ndio sasa ni coordinator wa East. Unajua mimi nimeretire, lakini nimeretire hapa kwetu, sivyo? Lakini madaraja mengine nimeacha. Sasa kwa sababu ya mambo vile ilikuwa, anayetuongoza kwa East yeye ni kama coordinator, baada hajatambulika kama overseer, ana coordinate mambo ni Reverend David Randa. Na alitaka jambo hili ienee kwa makanisani mwetu, kwa sababu walipotathmini vizuri waliona ya kwamba Pastors Day haiwekwi maanani. Ndio kwa sababu wameenda kutia mkazo ili wapendwa wetu, washirika wetu waweze kujua Pastors Day ina maana gani na ni nzuri namna gani, inatia mchungaji moyo. Mchungaji ataomba zaidi ya sana, akiguza washirika na akiwaambia Mungu bariki hawa washirika. Mimi ninangoja siku, bado ninaomba ya kwamba hii jengo hatujamaliza vizuri vile ninataka. Hatujakuwa na gari ya kanisa hili vile ninataka. Hapa tunataka tuwe na magari kama ni mawili na matatu hapo ya kanisa hili. Na ninataka nione hapa chini tutavunja hii, tutaweka parking lot, kwa sababu mimi ningependa kuona magari yenu imejaa hapa. Hapa hivi tutazunguka hivi, ama tutaangalia jinsi ya kutengeneza mahali hapa. Ningependa kuona magari, ningependa usiwe katika rented buildings. Ningependa kuona watoto wetu wanaenda university na wanamtumikia Mungu. Ningependa wapate kazi hata internationally, wapate kazi. Binti wetu June aliondoka saa 7 usiku, saa 9 alikuwa Kampala akiandaa mambo kwa sababu kesho ana mkutano mkubwa Kampala. Mungu sio binadamu. Mungu atapanua mipaka yako. Semeni amen. Anaweza, anaweza. Lakini uwe na moyo safi, uwe na moyo mzuri, tumika kwa wakati unaofaa, jimimine.
vilivyo vile unavyostahili. Bwana atafanya. Yale mengine masumbufu ambayo uko nayo, Bwana atafanya. Wewe fanya kile ikupasavyo, utekeleze kwa njia inayofaa na moyo safi. Bwana atashughulikia mambo yako, hata mengine ambao hukumwambia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akanitumia nyumba Karen. Hata yale ambao hukuwazia, Mungu atakutendea. Pokeeni, semeni amen. Asante, asanteni sana Rev David na mama, asanteni sana hata kwa wajukuu. Mungu wetu awabariki. Nimewaambia kwa wale hawajui, hawa ni watoto wa hapa. Hatukuwatoa ng'ambo, ni watoto wa wapi? Hapa. Na wewe ukiwa mwaminifu, Mungu atakufanyia vivyo hivyo. Mungu wetu awabariki. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi, tunasema ni asante kwa ibada ya leo. Asante kwa mnenaji. Bwana, umemtumia vile awezavyo, na zaidi ya yote utazidi kupanua mipaka yake katika utumishi, yeye, mkewe na watoto wao. Bwana, tunawabarikisha mbele zako. Uwe pamoja nao, watie nguvu, wazidi kupiga vita licha ya vikwazo ambavyo vinaweza kuja njiani. Bwana, watie nguvu, waendelee mbele. Kawabariki nasi Bwana, ukatubariki tukinuia siku hiyo ya Pastors Day. Uwe pamoja nasi kwa jina safi la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kabla sijapeana wafunge mkutano.